Diamond nadhani miaka miwili imepita alishawahi kuweka wazi kwamba ana nyumba 120 Tanzania.
Nisikize, atuonyeshe kama si usiongee vitu una evidence, atuonyeshe hizi hapa nyumba. Kwa sababu mimi naweza kusema nina nyumba 3000. Sitaamini. Sasa hivi serikali ikitokea, serikali ikasema tunaomba wanaomiliki gorofa waje Ikulu, tunaonana nao. Yeye ataenda aende? Hawezi kwenda kwa sababu amiliki gorofa. Ataenda Ghalib, GSM, Mo Dewji, Try Again, Mwijaku, ndio tutakaotoka kwenda kuzungumza. Na sasa naambieni mnacheka. Mimi namiliki gorofa.
Wenye gorofa watoke.
Natoka. Wana nyumba za chini tokeni, watatoka.
Mjengoni kwa DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku, mambo yanazidi kuwa ni mengi. Kasri hilo la DC wa Instagram kama mnavyoona.
Namuombea nimemaliza. Eh, dada.
Hebu waambie.
Tena msiniweke kwenye mitandao.
Hatukuweka.
Nishamaliza.
Mama, neno moja tu, neno Allahumma.
Maisha mema, amzidishie baraka, ampe riziki yenye baraka, amkinge na shari na hasadi na vijicho na mashetani, amuongoze katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Ulitegemea hili lakini kwa mwanao. Mani mpambanaji kweli kweli.
Madua mazito.
Dua za mama.
So, dua nzito, dua nzito.
Dua ya mama.
Dua nzito.
Kuna watu wamezima simu.
Lazima azime simu. Niwaambie kitu kimoja. Katika maisha kuna vitu vitatu: kuzaliwa, kuishi ambao ndio tutaoa, tutafanya nini, alafu kuna kufa. Kwa hiyo unapozaliwa watu wanafurahi, unapoishi ukioa watu wanafurahi, then mwishoni unakufa watu wanalia. Kwa hiyo kikubwa tufanye mambo mema, tu focus kwenye vitu vya msingi. Ukipata nafasi ya kufanikiwa, fanikiwa, waonyeshe wenzio njia za kufanikiwa. Mimi nafanya hivi sio sifa, nafanya hivi kwa convince vijana wenzangu, vijana ambao wapo pambanaji wajue kwa inawezekana. Zamani tulikuwa tunakaa tukiona magorofa tunajua magorofa ya GSM, magorofa ya Kansela Salah, magorofa Azizi Abudi, magorofa ya Shabibi. Lakini sasa hivi mkizungumza kwenye magorofa mtasema magorofa la Mwijaku. Kwa hiyo unaingia kwenye historia. Kwa hiyo inawezekana kuandika ndoto yako. Kubwa ni kuwa na imani na Mungu na kufocus kwa kile unachotaka kukifanya. Watu wengi mimi walinichukulia poa, mtu mwingine akifanya hivi na hivi, lakini haya ni majibu. Mke wangu alikuwa ananyoshewa vidole sana kwenye magrupu ya watu waliosoma nao, kwenye vikao watu waliosoma nao. Wengine walikuwa na mdisi, wanamwona huyu bwana mume wake hivi, lakini leo watu ambao walikuwa wanamtazama, tazama wao wanalala wapi, afya analala wapi.
Ngoja kwanza, kwa hiyo mke wako alikuwa anasemwa sana.
Of course, comment kwani wewe uko uzioni? Si comment kile mtu anasema huyu mke wake yuko wapi? Kwa haya ndio majibu sasa.
Bwana, huyu ni mdogo wake wa Mwijaku kama mnavyomuona mbele yako, wamefanana kweli kweli, tunapiga wani. Kama mnavyomuona mbele yako, sema jamaa mmefanana.
Bwana, sijua tumbo moja.
Tumbo moja kabisa.
Yeah.
Na DC wa Insta.
Kabisa kabisa.
Okay, hongereni sana, tumeona kaka yako ameibua bwana, kaka yako ameonyesha mafanikio yake kwa mara ya kwanza kabisa mjengo wa kifahari, na anasema kwamba hili ni kasri. Hongereni sana.
Asante sana, ila hongera, mimi naweza nikasema hongera kubwa au nyingi ziende kwake. Yeah, yeye ndo ameweka sana ile effort. Yeah.
Jitihada zote mpaka kufika hapa.
Sahihi kabisa.
Okay.
Ndio.
Wewe ni mdogo wake wa Mwijaku na unafahamu kabisa kwamba harakati ambazo kaka yako anazifanya unaonaje, lakini pia unajisikiaje anavyofanya harakati zake za uchawa na amefika hapa?
Kwa namna moja ama nyingine siwezi nikasema harakati zake zimeenda tofauti, zimeenda sawa. Kwangu mimi au kwa familia, we are proud of him kwa sababu zimeenda vizuri, kwa sababu bila kufanya vile naamini isingekuwa hichi kitu.
Mpaka familia mna enjoy kabisa mwamba anachokifanya.
Tuna enjoy mitandaoni, lakini kwenye maisha yake ya nyuma au nyuma ya maisha yale ya uchawa ni ana maisha mengine tofauti kabisa ambayo hayahusiani na uchawa suna nini, yani yako tofauti sana.
Maisha yake halisi kabisa.
Maisha yake halisi wala huwezi kudhania hata akiwa nyumbani.
We.
Yani nyumbani ni mtu ambao tofauti sana na hata mwenyewe unaweza ukamshangaa.
Akiwa nyumbani huwezi kumdhania kwamba ndio huyo ambaye waga anavaa mataulo mtandaoni.
Kabisa. Ni mtu ambaye ana respect familia yake, ni mtu ambaye anaheshimu ndugu zake, ni mtu ambaye anapenda ndugu zake, alafu sio mchoyo kwa ndugu. Yaani ukitoa familia yake, ndugu zake anawapenda sana.
Yeah.
Kubali sana.
Ah, shukran sana bro.
Shemeji, neno moja kidogo. Naona shemeji ameondoka. Huyu bwana, sawa. Kwa hiyo mjengo ndo kama hivi, na umesema kwamba familia inafurahia kabisa inavyoona kijana wao anafanya mambo ya uchawa.
Tunaweza tukasema tunafurahia kwa sababu amepata maendeleo. Unashindaje kufurahia mtu kapata maendeleo? Yaani labda niseme mtu unamuona kafanya ujinga, alafu tuzungumzie kwa ubaya zaidi, tunazungumzia akipata matatizo anakimbilia wapi? Watu watakuja kumuona wapi? Kesho leo yupo au amekufa, anaenda, watu wanaanza kwenda wapi? Tunaona wasanii wenzake, tunaona wa influencer wenzake. Kwa hiyo jivunie, yani kajivunia tu kufanya yale mambo, alafu amepata matokeo hayo hapo. Yeah.
Sawa, naona jengo ni kubwa kweli kweli. Hebu lionyeshe kidogo kule jengo, au sio? Sawa, labda hii ni nyumba ya ngapi Mwijaku kuweka wazi kwamba yeye sasa hivi anamiliki mjengo? Mjengo wa ngapi?
Hii ni jengo lake la kwanza.
Mjengo wa kwanza kabisa huu.
Yes, labda huko mbeleni ataendelea kusema kama akihitaji kuendelea kujenga. Yeah.
Sawa. Jana alizungumza kwamba mjengo umegharimu bilioni 1.3. Wengi hawaamini kwamba mjengo umegharimu hiyo pesa. Hii imekaaje? Lakini pia je, kuna ukweli ndani yake?
Ukweli upo.
Bilioni 1.3.
Ni bilioni 1.5, sio 3.
Ah, bwana wewe.
Amepunguza tu kutokana na maisha ambayo yeye anayo. Ila kwa mimi ninaijua ambao muda mwingi nakuwa naye tunakuja. Ila kwa mimi najua ni 1.5.
Kwa hiyo ni bilioni 1.5.
Yeah.
Mzigo umedondoka hapo.
Kabisa.
Au sio?
Yaani zile kuvua shati, kukimbizana vizana, sauti kukauka, hiyo ndo matunda yake. Yeah.
Sema sema Diamond nini ndio matunda yake hayo.
Man.
Au sio?
Kabisa kabisa.
Sawa. Nadhani huyu ndo chawa wa kwanza kumiliki mjengo huu mkali ambao umegharimu hiyo pesa ambao unasema. Unadhani wale machawa wengine wakina Baba Levo na wakina Doto Magari wanajifunza nini kwa Mwijaku hapa alipofika?
Si wanaona au wataona picha, wataona videos, kwa hiyo wajifunze pia, ila kila mtu na akili yake bro. Kuna mtu mwingine anakwambia mafanikio atayaweka kwenye kuendesha magari, kununua magari 10. Naye ni moja ya mafanikio, yeye ndo kaona hivyo. Ila kwa ndugu yangu au kaka yangu kaona mafanikio yake ni kujenga jumba la kifahari ambao yeye kajivunia, analiita la kasri la kifahari. Kwa hiyo yeye ndo
Okay. Ameweka swimming juu kule bwana, wewe kama mdogo wake wa Mwijaku bwana, kwa nini kaka yako ameweka swimming juu asingeweka chini hapa?
Kwa maisha yake yeye anavyoishi na familia yake privately.
Diamond nadhani miaka miwili imepita alishawahi kuweka wazi kwamba ana nyumba 120 Tanzania.
Nisikize, atuonyeshe kama si usiongee vitu una evidence, atuonyeshe hizi hapa nyumba. Kwa sababu mimi naweza kusema nina nyumba 3000. Sitaamini. Sasa hivi serikali ikitokea, serikali ikasema tunaomba wanaomiliki gorofa waje Ikulu, tunaona nao. Yeye ataenda aende? Hawezi kwenda kwa sababu amiliki gorofa. Ataenda Ghalib, JSM, Mo Dewji, Try Again, Mwijaku, ndio tutakaotoka kwenda kuzungumza. Sasa naambieni mnacheka. Mimi namiliki gorofa.
Wenye ghorofa watoke.
Natoka. Wana nyumba za chini tokeni, watatoka.